Kwa majina naitwa Rashid Kasim Rudete. Ni mjumbe kupitia tawi la Yanga Kwanza Tabora Taifa. Yaani mimi ni mjumbe wa taifa kupitia tawi la Yanga Kwanza Tabora. Kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Belouizdad ya Algeria, sisi kama viongozi wa tawi letu la Yanga Kwanza Tabora, hamasa imekuwa kubwa kwa wanachama wetu. Tuna imani kabisa tunakwenda kupata matokeo siku ya Ijumaa saa 4 usiku katika ardhi ya Algeria. Hilo tunalisema kwa sababu tuna timu bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna viongozi bora, tuna mashabiki waelewa ambao mpaka kufikia sasa wamejisajili kuwa wanachama halali wa Dar es Salaam Yanga Afrika na kuweka rekodi kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kwenda kwenye mfumo wa kujiendesha kwa timu kupitia wanachama wake. Kwa hiyo matokeo siku ya Ijumaa kule Algeria, nafikiri tumeshawahi kufanya hivyo katika fainali tulivyocheza na wale USM Alger, walitufunga goli 2-1 nyumbani, lakini tukaenda tukapindua meza kibabe kule kwa Algeria, tukawafunga goli 1, wakapoteza muda, wale waokota mipira kwa wamewekwa pembeni, lakini mwisho wa siku kanuni kama kanuni zikatunyima ubingwa wa CAF, lakini hatukufungwa sisi ile mechi. Nafikiri kanuni ndio ilituondoa. Kwa hiyo kuelekea mechi hiyo siku ya Ijumaa, na imani tutakwenda kupata matokeo. Tumeona jana baadhi ya wachezaji wa awamu ya pili wamesafiri kuelekea Algeria kwenda kuungana na wenzao, kwenda kupambania klabu, kwenda kupambania taifa, na mwisho wa siku klabu ya Yanga kwenda kufanya vizuri kwenye mechi hiyo ya kesho kutwa dhidi ya Belouizdad.
Ni kwa namna gani ambavyo kama viongozi wa tawi la Yanga Kwanza hapa mkoani Tabora mnafanya hamasa kuelekea mchezo huo ambao utachezwa tarehe 24 siku ya Jumamosi? Pengine mnafanya kitu gani kwa mkoa wetu wa Tabora ili kuhakikisha kwamba wananchi ama wanayanga wanaenda kuisapoti timu yao kupitia vibanda umiza ama mabanda yanayoonyesha mipira hapa nchini?
Kwanza kabla hata ya hamasa ya viongozi, kutokana na klabu namna ambavyo inavyofanya vizuri kwa sasa, wala hatutumii nguvu kubwa kuhamasisha mashabiki wetu, wanachama wetu kwa kile ambacho Dar es Salaam Yanga Afrika wanafanya. Kila mmoja anaona, hata takwimu za CAF nafikiri ni nafasi ya 3 ya 4 kama sijakosea, kwa ubora wa klabu, na klabu bora ni ipi katika huu ukanda wetu wa Afrika. Kwa hiyo hamasa yake ni ndogo, sio kubwa. Tunaposema tutumie hamasa kubwa, maana yake ni kwamba tayari hamasa wameshaifanya wachezaji wetu ndani ya uwanja. Kwa hiyo Tabora tuna matawi rasmi 4. Kupitia haya matawi hamasa zinaendelea kwa kila tawi. Kama hivi mnakuja waandishi wa habari, pia hii ni hamasa. Kwa hiyo mwisho wa siku hamasa inaendelea, hamasa ni kubwa, vibanda umiza vitajaa na nafasi zitakuwa ndogo kutokana na kile ambacho Dar es Salaam Yanga Afrika wanakifanya ndani ya uwanja. Sasa hivi vibanda umiza vimekuwa vichache kutokana na idadi kubwa ya watu kwenda kuangalia mipira kwenye vibanda umiza, kwa sababu kila mmoja anapenda, anaona aende akaiangalie Yanga kwa kile ambacho inakionyesha uwanjani. Ujue usipoiona Yanga ndani ya wiki moja, of course unaugua kwa ile burudani inayokupa ndani ya uwanja. Kwa hiyo kila mmoja anatambua nini wajibu wake wa kwenda kuisupport Dar es Salaam Yanga Afrika siku ya tarehe 24 kule Algeria, na mwisho wa siku tunakwenda kuondoka na matokeo, kwa sababu ndio kanuni yetu sisi. Daima mbele, nyuma mwiko.
Zungumza na wanachama wa Young African tawi la Yanga Kwanza kwa siku ya leo.
Mimi nitazungumza na wanachama wote tukiachana na wanachama wa tawi la Yanga Kwanza Tabora, kwa sababu Yanga ni moja, matawi yote yapo kwa ajili ya Yanga. Wajitokeze kwa wingi kwenda kwenye vibanda umiza, kwenda kuwapa support au kwenda kushangilia kwa namna ambavyo wao wanaweza kwenda kushangilia, lakini tu wasiende wakalete bugdha kwa watu wengine. Waende wakashangilie, waende wakaangalie mpira. Mwisho wa siku dakika 90 Yanga Afrika mabingwa wa kihistoria katika nchi hii wanakwenda kuibuka na ushindi.
Mtazamaji wa Tabora Online, na sasa nizungumze na makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Kwanza hapa mkoa wa Tabora ambaye atatueleza yeye matazamio yake kuelekea mechi ya wananchi dhidi ya CR Belouizdad, ambapo ikumbukwe mpaka sasa timu ya Young African ipo kule nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wake ambao utapigwa dhidi ya CR Belouizdad ambao watakuwa ni wenyeji mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mwenyekiti, jina lako, namna ambavyo unaitazama Young African katika mchezo huo siku ya tarehe 24?
Kwa majina naitwa Salum Sale Salum, makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Kwanza Tabora. Kwanza kabisa tunasema kwamba tunashukuru viongozi wetu wa Yanga Taifa tukiongozwa na mwenyekiti wetu kijana bingwa Comrade Engineer Hersi Said. Saizi tumeiona Yanga tunaelekea malengo na tupo katika 70%.
Lakini katika 70% tumeona kuna vitu vikubwa ambavyo tunavifanya toka timu iko mikononi mwa Engineer Hersi. Moja la kwanza, tumeshachukua ubingwa wa ligi kuu mara mbili, tushachukua ngao ya jamii mara mbili, tumechukua ubingwa wa Azam Federation mara mbili, na sasa hivi tunaenda kuchukua mara tatu mfululizo kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho, kwa sababu tunaongoza ligi, tumepoteza game moja na EF, tumeshinda game zote, hatujatoa draw hata moja. Katika michuano ya kimataifa tumeona tulivyocheza shirikisho, tumeweza kufika fainali na tumecheza na timu ngumu za Kiarabu na tumepata matokeo chanya. Tuliweza kucheza na Waarabu Husma Haljaz ambapo walitutoa kwa kanuni, hapo walitufunga 2-1, kwao tukawafunga goli 1. Na baada ya hapo tumeboresha kikosi. Kikosi chetu ni kizuri, tumeona kuna maingizo mapya yameingia, kina Pacome, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Yasi kwao, ni wachezaji quality. Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi kuanzia ugenini tunaweza kwenda kupata matokeo mazuri na tukarudi hapa kujiandaa na game ya Hari na yenyewe tukapata matokeo mazuri, na sisi lengo letu ni kufika nusu fainali ya michuano hii.
Makamu mwenyekiti, ni nini hamasa ama morali ya mashabiki kwa sasa iko vipi kwa mkoa wetu wa Tabora?
Hamasa ipo juu sana kwa mkoa wetu, na sisi hapa tukiwa kama Yanga Kwanza ambalo ndo ni tawi mama, tuna matawi mengine ambayo yanajulikana kikatiba, tuna Urambo, tuna Sikonge, tuna Yanga Empire ambao tunashirikiana saizi kwa pamoja ili kuweza kwa mkoa wa Tabora kuiweka hamasa kuwa juu zaidi. Na sisi kama Yanga Kwanza tunakutana kwenda kuangalia mpira pamoja. Kuna kijiwe chetu kinaitwa Grand Penta. Kwa hiyo watu kesho itakuwa Ijumaa waweze kufika kwa wingi, tuje kushangilia kwa wingi, na naamini tutapata matokeo Algeria.
Na sasa ni wakati wa kuzungumza na kiongozi wa hamasa wa tawi la Yanga Kwanza hapa mkoani Tabora ambaye ni Ramadhani Zakaria. Atazungumza namna ambavyo yeye katika kitengo chake anafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanayanga wanahamasika kwenda kuitazama timu yao ikiwa katika uwanja wa ugenini kule nchini Algeria katika mechi ya kimataifa, mechi ya kwanza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa jina naitwa Ramadhani Zakaria. Mimi ni kiongozi wa hamasa tawi la Yanga Kwanza Tabora. Mimi ninachokiomba kwa wana Yanga, kwa wananchi, yani mashabiki wa Yanga wote, ninachowaomba kitu tuweze kulipia kadi zetu tulizojiandikisha mwaka jana, kwa sababu ulipiaji wa kadi umekuwa ni hafifu sana. Tunaomba tujitahidi ili tuweze kuwaunga mkono viongozi wetu pamoja na wenyekiti wetu wa matawi pamoja na wa Yanga Taifa, ili tuweze kuwaunga mkono parefu pa kuweza kutumikia nafasi zao za kazi. Ninachowaomba wanachama, nawaomba waweze kujisajili na kuweza kulipia kadi zao. Sasa hivi kuna mfumo tulioletewa wa benki, hata kama umelipia, kuna mfumo ule wa benki wa kwenda kujiandikisha benki uweze kupata kile kitambulisho cha, unapata akaunti namba pamoja, inakuwa ni kitambulisho chako cha Yanga, kadi yako ya Yanga pale benki. Kwa hiyo tunawaomba wahudhurie kwenda NMB waweze wakajiandikisha kwa wingi na kulipia kadi zao za matawi. Na waomba washabiki wote mkoani Tabora.
Okay, kuelekea mechi ya siku ya Ijumaa tarehe 24 dhidi ya CR Belouizdad, kwa mkoa wetu wa Tabora, wewe ukiwa kama kiongozi wa hamasa wa tawi hili la Yanga Kwanza, pengine kwa watu tu ambao wapo hapa katika ambao wamejiandikisha ambao pia ni wanayanga kwa tawi hili la Yanga Kwanza, umefanya jitihada gani kuhakikisha kwamba wanashawishika kwenda kuitazama Young African siku ya Ijumaa?
Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna utaratibu wetu wa kwenda kuangalia, tuna ukumbi wetu pale Pentagoni hoteli ile, huwa wanachama wote tunakusanyika pale, na hiyo kila mwanachama analifahamu kwa hilo. Na uzuri wa Yanga Yanga ni bora Tanzania. Kwa hiyo kila mwanachama au mpenzi yoyote wa mpira ana enjoy sana kwenda kuiangalia Yanga.
Tabora Online, na sasa nizungumze na mashabiki wa Young African katika tawi la Yanga Kwanza hapa mkoani Tabora ambao watatueleza kwa namna gani ambavyo wao wamejipanga kwenda kuishabikia timu yao ya Young African katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Nimkaribishe hapa moja kati ya mashabiki ambao wako hapa katika tawi la Yanga Kwanza kwa ajili ya kuzungumzia kwa namna ambavyo wao wanaitazama timu yao kuelekea mchezo wa wao dhidi ya CR Belouizdad. Karibu.
Asante.
Niambie kwanza majina yako, then niambie kwa namna gani ambavyo wewe umejipanga kwenda kuitazama Young African katika mchezo wake ambao utachezwa siku ya Ijumaa.
Jina langu naitwa Mohamed Rukaya, ni mpenzi na ni mwanachama wa timu ya Young African kwa muda mrefu. Nimekuwa na mapenzi ya Yanga na nazeeka na mapenzi ya Yanga. Na napenda Yanga kwa sababu naamini kuwa ndio timu bora katika Tanzania na Afrika kwa jumla. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na wale ambao wana nafasi ya kuweza kusafiri kwenda kuangalia Yanga anafanya nini watakwenda. Sawa. Tumehamasisha vya kutosha, vijana wanamzuka, wala haina tatizo. Lazima uhudhurie kwenda kusapoti Yanga.
Nini matarajio yako kuelekea mechi ya Ijumaa, CR Belouizdad dhidi ya Young African, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika?
Matarajio yangu Yanga kushinda, sababu naamini mpira unaocheza Yanga ni mpira mkubwa.
Katika kundi la Young African ambayo yumo Al Ahly, yumo CR Belouizdad ambaye mtaanza naye kule nchini Algeria, lakini pia yuko Medeama. Katika kundi hili pengine mtazamo wako ni utavuka ama litaisha kama lilivyokuwa limepangwa, kwa maana ya kwamba namba 1 yupo Al Ahly, namba 2 yupo CR Belouizdad, Young Africa namba 3, lakini Medeama yupo namba 4.
Matarajio yangu mimi ni Yanga kushinda. Na mipango sio matumizi. Unaweza ukapanga na ulichokipanga kisitoe majibu. Nafikiri hata tulivyocheza na ndugu zetu wale watu walipanga, lakini matokeo hayakuwa kama yalivyopangwa, tukaondoka na kwa hiyo huwezi kupanga mpira, mpira unachezwa pote.
Mbona hii slogan mbona imekuwa nani sana? Ni kwa sababu labda mtani hamjamfunga siku nyingi, ama imekuwa ni ghafla sana kumpiga goli ambazo nyinyi mlikuwa mnaziota kwamba pengine mtakuja kumpiga kipigo cha namna hiyo?
Mtani tunamfunga sana tu. Bahati mbaya naogopa kusema, lakini watu wanakuja na matokeo mfukoni, lakini kwenye football kama football, mtani tunamfunga. Tumecheza ngao kule Tanga, watu wameshuhudia, wanaojua mpira, sio mashabiki wa timu, mashabiki wa mpira wameona kabisa clear goal zile. Kwa hiyo hapakuwa na jambo la ajabu.